Naenda kucheza. Haya, sogea. Njoo, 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 njoo. Nataka kusoma. Shika, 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 shika. Ah! Njoo, njoo. Ah, sogea. Ah! Unasema ah? Alikwambia kwenda kucheza nani?
Mimi sijacheza bwana.
Njoo hapa. Hebu shika, shika, shika.
Sasa mimi ni chapi bwana.
Shika, shika. Oya wewe, tusipotezeane muda. Twende. Ah! Twende chini.
Mwalimu, lakini mimi nishapigwa hapo.
Kashapigwa huyo.
Hapo isitoshe mimi naumwa hapa.
Amepigwa huyo.
Yohana 3 mstari wa 16. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Amina. Nayo inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hivyo akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amina.
Amina.
Kumbe Mwenyezi Mungu alimtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Bwana Yesu ili aje kutuokoa sisi na matatizo yote tunayoyapitia na changamoto zote tunazozipitia kwenye hii dunia. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kujiweka karibu na mkono wa Bwana Yesu. Tunatakiwa tuombe sana bila kuchoka, usiku na mchana. Haijalishi ni magumu kiasi gani tunapitia, lakini tuliitie jina lake kila wakati. Tuombe ndugu zangu bila kuchoka, tusali sana. Haleluya na Mungu. Amen.
Habari zenu.
Sawa.
Nzuri.
Alfonsina, unapenda sana kusoma Biblia. Naomba nikuulize swali. Kwa nini unapenda muda wote kuwa na Biblia karibu yako?
Napenda kutembea na Biblia kwa sababu ina maneno matakatifu ya Mungu. Na Biblia hii inanilinda kila wakati, na ninapenda kusoma maneno ya Mungu. Kwa ushuhuda wa wazi kabisa, nisipokuwepo na Biblia hii matatizo yananikuta. Lakini ninapokuwepo na Biblia hii matatizo yote yanakuwa mbali na mimi. Sipitii changamoto yoyote ile.
Wow, vizuri sana. Lakini naomba nikuongezee kitu hapo kama nikushauri tu. Siku zote anatakiwa Mungu aishi ndani yetu. Jitahidi kuyasoma maneno matakatifu na yakaishi ndani yako. Kwa maana Mungu yupo kila mahali. Na Mungu anatakiwa akaishi ndani ya mioyo yetu, akaishi ndani yetu ili atulinde kila wakati. Ukiona kila unapoiacha Biblia matatizo ndiyo yanakukaribia, jua kabisa kwamba bado maneno matakatifu hayaishi ndani yako. Na Mungu hatutakiwi kumwacha ndani ya Biblia, okay? Na Mungu hatutakiwi kumwacha ndani ya Biblia. Mungu anatakiwa tumweke ndani ya mioyo yetu, atembee na sisi kila wakati, ili atulinde kila wakati. Nadhani hiyo itakuwa beta zaidi kwa upande wako na sisi wengine wote jamani. Basi niwatakie kikao chema.
Asante.
Haya.
Hakika Sahil ni kijana mwerevu sana.
Kuanzia hapo nataka unifanyie hitimisho ya kazi yangu, na hili ndo litakuwa hitimisho. Kwa sasa mimi nina majukumu mengi sana. Nataka nimfuatilie Sahil. Nahitaji ile fimbo aliyokuwa nayo, maana nataka vikwazo vyote mimi nivimalize, vipingamizi vyote mimi nivitoe. Katika hichi kibegi kuna majivu. Nakumbuka tulikutana hapa siku hiyo, nilikuwa nakuelewesha kuhusu talasimu. Unatakiwa uende ukayamwage kati kati ya mto, lakini huo mto uwe mto pacha, ambao mto mmoja umetokea kusini, mto mmoja umetokea kaskazini, mto mmoja umetokea mashariki na mto mmoja umetokea magharibi. Nakuamini mami.
Ondoa shaka dadi.
Leo nipo sambamba na miguu yangu mpaka ichakate. Watu wengine waolewe, mimi niachwe kila siku. Hapana. Na mimba napata, najifungua asubuhi. Leo naenda mawindoni, siachi kitu.
Wewe. Leta hapa.
Ah, chukua kibegi chako.
Toka hapa. Toka, nenda kule.
Chukua, chukua.
Wakati tunamfuatilia Milki kwenye ule mti ambao tuliamini kuwa ndo amewekwa pale, ile siku tulimkuta Glory yupo kwenye lile eneo. Jambo linapotokea matatizo ambayo yanaleta utatanishi, Glory huwa anahusika kwa namna moja au nyingine. Yaani yeye atakuwepo kwenye hilo eneo au ataonekana kwa upande wa pili akiwa kwenye hali ya sintofahamu. Mfano, wakati sisi tunamtafuta Milki, tulipogundua kwamba amehifadhiwa kwenye ule mti, wakati tunaenda tulimkuta Glory amehifadhiwa pale. Unakumbuka Safina? Sidhani kama nitakuwa nakosea, lakini nina imani ya wazi kwamba Glory atakuwa anahusika kwa namna moja au nyingine kwenye hivi vinavyoendelea hapa shule. Na nahisi hata ile kamba nyeusi uliyokutana wewe hapa, yeye atakuwa ndiye aliyekufunga. Na huyu Glory huyu atakuwa anatumiwa. Kuna mtu anamtumia Glory, lakini kuna mawili katikati yake. Anatumiwa akiwa anajua au anatumiwa akiwa hajui. Yote yanawezekana hayo, kwa sababu kuna wakati anakuwa ni mtu mwenye huruma sana, ana upendo, ana huruma vizuri tu, lakini kuna wakati anakuwa mkatili. Kuna jambo naomba nifanye hapa leo, huenda likatusaidia kutambua huu ukweli ninaozungumza. Hii ndo kile kitambaa cheusi ambacho alikuwa amefungwa Milki, na hiki ndo kimefanya tusiwe tunamuona huyu Milki. Sasa hiki kitambaa nitakifunga kwenye hii fimbo yangu, sawa sawa, eh? Halafu ninyi mtapita njia hii, mtakachokikuta hapo mbele kitatuthibitishia kama ni kweli au sio kweli. Sawa? Ishika mkono wa kushoto hiyo kama. Nendeni kwenye hii njia. Nyinyi nendeni moja kwa moja tu, msikate kulia wala kushoto. Mtakachokutana nacho mtakuja kuniambia nini maana yake.
Sawa.
Guys, huko mnapotokea mmemwona Madam Keke sehemu yoyote?
Hapana, hajafanikiwa kumuona.
Labda ungemwangalia kwa huko. Vipi kwani?
Kuna mzigo au basi?
Sawa.
Glory,
Glory, tumwamshe tumsaidie.
tumsogezeni hapa, tumtoeni.
Glory, unaifahamu?
Hapana, mimi sikifahamu.
Una uhakika? Sawa.
Melissa, huwa ninapokuwa katika mandhari ya shule yetu hii, huwa ninakuwa ni mtu mwenye furaha sana. Lakini moja kati ya kitu ambacho kinanipa furaha kubwa ni kuwa karibu na wewe. Moja kati ya kitu ambacho kinaikamilisha furaha yangu ni pindi ninapokuwa karibu na wewe, haswa nikitazama sura yako yenye tabasamu murua. Inanipa amani ya moyo, yaani inanifanya nijihisi kabisa kwamba niko sehemu sahihi. Sidhani kama kuna kitu kingine chochote ambacho kinaweza kikanipa furaha zaidi yako Melissa. You're so beautiful. Alafu sasa unavyocheka, unavyosmile na unazidi kunimaliza kabisa. Unajua, mimi naweza nikasema wewe ni kama mwizi wa mapenzi.
Kuna njia ambayo nimeigundua tunaweza kuitumia kumsaidia Madam Keke kwa haraka zaidi.
Ni njia gani hiyo?
Baada ya Sakibombogo kuichoma moto ile talasimu, yale majivu akahifadhi kwenye kile kibegi chake. Kisha akamtuma Glory mtoto wake akamwaga yale majivu kwenye makutano ya mito. Na kama Glory angefanikiwa kwenda kumwaga yale majivu, jambo la Keke kupona lingekuwa gumu sana. Lakini kwa bahati nzuri mwenyewe Madam Keke ameweza kumpola kile kibegi Glory, na anacho yeye mpaka sasa hivi. Tuseme ni Mungu tu amemsaidia, amempa hilo wazo, yani amempa hiyo akili. Sasa kama tutaweza kuyapata yale majivu, tunaweza kumsaidia pengine hata zisifike hizo siku 40. Yaani ndani ya siku 7 tu anaweza kupona.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Kwa sasa hivi popote utakapomuona Madam Keke niambie. Yaani ikitokea umemuona tuwaambie na wanafunzi wengine pia. Mtu akifanikiwa kumuona sehemu atuambie, tuweze kumuinda yeye, tujue kwanza hicho kibegi anacho, anatembea nacho au amekiweka wapi. Lakini pia tuombe Mungu asikifungue, maana kama atakifungua yale majivu atamwagika, ili basi itakuwa ngumu tena kumsaidia. Tuombe tu Mungu hivi.
Safina, leo kuna rafiki yako kipenzi, yani rafiki yako ambaye ulipoteza naye kitambo amekuja kusalimia.
Rafiki yangu mimi?
Yupo kule nyuma kaja kukusalimia, ambaye ulipoteza naye muda mrefu. Yaani imekuwa kama zali na kama bahati yani.
Rafiki yangu gani aje mpaka huko?
Yaani ondoa shaka, ondoa hofu.
Yaani kama surprise. Na surprise huwa haitajwi. Wewe twende.
Tasahi. Nakuja.
MK, usije kuzalisha matatizo mengine huko.
Melissa. Na maana usikii, si ndio?
Safina!
Una vipi wewe mtu mzima ovyo?
Niache Fizi. Niache Fizi, niache.
Safina unaning'ata. Shenzi. Kwa nini unakuwa king'ang'anizi wewe? Nilishakwambia Safina, stay away from me.
Yaani unanipiga mimi kwa sababu ya huyu?
Na sio kukupiga tu. Wala leo tu. Yaani kila utakapojaribu kufanya upumbavu tena kama huu.
Wewe. Hii haijaisha. Tutaonana.
Safina,
Madam,
hebu njooni.
Mbona kama niko serious?
Na Milki jamani. Nimefurahi kuwaona.
Madam.
Za siku.
Salama madam, shikamoo.
Marahaba, nimewamisi nyie watoto jamani. Ah.
Milki. Madam amepona.
Mungu mkubwa amenisaidia.
Milki. Alafu nakumbuka mara ya mwisho nilipotoka kule nilimwacha mkeo mjamzito. Nasikia amejifungua eti, alafu mtoto wa kike. Ah! Watu mna bahati nyinyi jamani. Wenzenu tunazitafuta. Yaani mimi ningepata mwanaume kama wewe. Tena muonekano. Unajua nyinyi ni ma handsome eh? Yaani nipate mwanaume kama huyu mimi. Ah, wallahi naacha kila kitu. Ni kitu ambacho natamani. Ni moja kati ya ndoto zangu. Natafuta mimba, natafuta mume. Lakini hongereni sana jamani. Nilikutana naye juzi pale. Nakwambia ni mnene, yuko hivi, huko nyuma hivi, hivi, hivi. Acha kabisa wewe. Una watu mmebarikiwa nyinyi. Haya jamani, mimi nimefurahi tu kuwaona. Hongereni bwana. Hongera sana bwana. Mimi nilikuwa nawasalimia bwana.
Madam, naomba nikusaidie kubeba hiki.
Kuhusu hiki hapana. Hii ni briefcase. Nimeweka mikataba ya mataifa, yani mikataba ya kimataifa, dokumenti nzuri za maana. Dhahabu, pesa zipo humu. We, niwape hivi hivi. Mtanisamee tu jamani.
Madam, basi usije ukafungua.
Kufungua usiwe na wasiwasi. Siwezi kufungua. Nazitunza nyaraka zangu.
Kweli.
Usijali.
Hawa watoto sasa wananichezea, wananishika sharubu, wamesahau kama mimi ni mwamba, mimi ni domo la mamba. Sasa nataka niwaonyeshe uchawi wa kibongwa unafanyajwe.
Sasa hivi ni zamu ya Safina. Najua Sahili na Safina ni ndugu. Sasa nataka Sahili alie. Nitatumia akili. Mimi ndio kipombogo. Sijawahi kushindwa na kitu. Bastard. Sasa huu usembe maiti utadumu ndani ya siku 7. Safina siku yoyote atakayekatiza hii njia, basi huu usembe ndio unakuwa kama kisu cha kukata roho yake. Lazima afe. Lazima afe Safina.
Safina,
Safina. Umepatwa na nini Safina?
Safina.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako chako